Allah mlipe kheri shekhe wetu juu yale ambayo alikuwa ametutangulizia na akatuwaidhi juu yake. Baada ya muhadhara huu au kabla muhadhara kuanza, iliashiria kwamba tuna maduati wamehudhuria hapa na mashehe, na pia tulitarajia kwamba Sheikh Chichi atakuwepo, lakini inaonekana amepata udhuru. Niliwaashiria watu watatu, nikaashiria Sheikh Chichi, nikaashiria Sheikh Ali Mubaraka, mashallah yupo hapa, akaashiria vile vile Ustaz Abu Meri, lakini inaonekana izakuwa amepata dharura hapa hayupo. Kwa hiyo inshallah tutamkaribisha Sheikh Ali ajifanye taariki juu haya ambayo Sheikh ameyazungumza, kisha baada hapo tutafuata ratiba nyingine inshallah. Tafadhali.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Inawezekana labda kukaa mbele kunanichongea na ni lazimu nikae mbele kwa sababu ya ugonjwa, si kwamba labda napenda. Ningekuwa wazima kama nyingi kaa huko afu nikajificha. Tayeb. Abu Muhammad Hasnu anapenda kunionea ya akhi. Ala kulli hal, Allah amlipe khairi ustadhi wetu Abu Luqman hafidhahu Allah Ta'ala waraahu kwa tangulizi aliyotanguliza kabla ya muhadhara. Allah amlipe khairi shekhe wetu mwalimu wetu Abu Ayman Ash-Shirazi kwa muhadhara qayima wenye faida nyingi sana. Kadhalika Allah amlipe khairi sana sahibu yangu hapa Abu Muhammad Hasnu na yote wengine mliobakia. Allah walipe khairi nyingi sana. Kwa kweli sitaki kurefusha mazungumzo kwa sababu muhadhara umejitosheleza na sitaki kuchafua kile kilichoongewa, lakini muhadhara ulizungumzia masahaba ridwanullahi alaihim, namna walivyokuwa na hofu ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala, pamoja na kwamba walikuwa na mazuri mengi tu. Masahaba ni wanadamu, wanakosea, lakini ahlul ilm wanasema makosa yao yamefunikwa na mazuri yao, makosa yao yamegubikwa na mazuri walioyafanya. Kwa hiyo walikuwa na mazuri mengi kuliko yale makosa yao, na hata yale ambayo yamedhihiri, ambayo Mashia wameyashikia bango kuonesha kwamba ni makosa ya baadhi ya masahaba, mengine si ya kweli, hayajathibiti, na mengine waliyafanya masahaba kwa mujibu wa ijtihad, na pale ambapo wamesibu ahlus sunna wal jamaa wanasema hapa wamesibu, na yule ambaye inaonekana hakusibu wanasema naam, hapa amesibu fulani na fulani, hapa ni jitihada yake. Na Mtume alayhi salatu wasalam amezungumza maneno kuhusu mujtahid, atapata ujira mara mbili ikiwa atasibu, na atapata ujira mara moja ikiwa atakosea. Jana tulitaja hadithi ya Umar radhiyallahu anhu wakati alipofikwa na kifo, hadithi ambayo pia kule mwisho sikufika jana, ambayo inaungana na haya aliyoyazungumza Abu Ayman Hafidhahu Allah ta'ala waraahu, katika hofu waliokuwa nayo masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in. Umar, nafupisha kama tulivyosema jana, baada ya kuchomwa kisu kile, ikawa na yeye anaugua maumivu, anaugua maumivu na anaona kwamba sasa umefika wakati wa kumkabili Mola wake. Kwa hiyo na yeye alikuwa analalamika na analia. Kwa hiyo kama alivyozungumza Sheikh hapa, Allah mhifadhi, alihitaji katika hali hii kupata mtu wa kumliwaza na kumtajia mazuri yake. Kwa hiyo jana tulitaja, bahati nzuri alikuwepo nani? Tulitaja jana alikuwepo nani? Pembezoni mwake pale nani? Abdullah ibn Abbas. Alikuweko Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Ikawa anamtajia, anamwambia in kana dhaka, ikiwa hayo yamekuwa basi unayo mazuri wewe. Laqad sahibta Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wewe Umar umesuhubiana na mjumbe wa Allah, fa ahsanta suhbatahu, umefanya vizuri suhba ya mtume. Thumma tuwfiya Rasulullahi wa huwa anka radin, kisha mtume amekufa naye akiwa yuko radhi na wewe. Kwa hiyo hili zuri uko nalo, siwe na wasiwasi. Thumma sahibta Aba Bakri, kisha umesuhubiana na Abu Bakar, fa ahsanta suhbatahu, ukaifanya vizuri suhba yake Abu Bakar, yani ulikuwa mtiifu mzuri kwa mtume na kwa Abu Bakar, umesuhubiana naye kwa vizuri. Thumma tuwfiya Abu Bakar wa huwa anka radin, kisha amefishwa, amekufa Abu Bakar naye akiwa yuko radhi na wewe. Kisha akamwambia thumma sahibta ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo yupo katika kumtajia yale mazuri akiwa anamliwaza na hofu aliyokuwa nayo. Kisha umesuhubiana na masahaba wa mjumbe wa Allah, sala na salamu zo juu yake, fa wallahi innahum anka laradun. Kamwambia fa ahsanta suhbatahum, umefanya vizuri suhba yao masahaba. Fa wallahi innahum anka laradun, na kuwapia kwamba hawa masahaba kwako wewe Umar wako radhi kabisa, ikiwa utakufa sasa hivi wako radhi kabisa na wewe. Thumma hakamta fa'adalta, bado anamtoa ile hofu, anamtajia ile mazuri. Thumma hakamta fa'adalta, kisha umehukumu, umefanya uadilifu. Inajulikana katika tarehe uadilifu uliokuwepo katika wakati wa Umar radhiyallahu anhu wa ardah. Lakini Umar pamoja na hayo yote alilia, kisha akamwambia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, law anna li tilaa al-ardi dhahaba, lau ningelikuwa mimi nina dhahabu ujazo wa ardhi, yani sawa sawa ardhi ilivyo, ningekuwa mimi dhahabu nayo ukubwa sawa sawa na ardhi. Law anna li tilaa al-ardi dhahaban, khof alokuwa nayo, lau ningekuwa na dhahabu ukubwa wa ardhi, aftadaitu bihi al-yawma, nijikomboe mimi kwa dhahabu hiyo leo hii, niitoe nijikomboe, kabla an alqa Allah, kabla sijakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi makamu makubwa kuliko kweli, pamoja na mazuri yaliyokuwa nayo. Haya ndio ambayo ameyazungumza akhuna wa sheikhuna Abu Ayman Ash-Shirazi hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ahu. Na takriban masahaba wengi kama jana tulivyosema, ukiziangalia manaqibu zao kama hali ambayo alikuwa nayo Amr ibn al-As radiyallahu anhu, na futuhat kadhaa ambazo wamezifanya katika miji chungu mzima, na ikawa kilio chake kikubwa na hamu yake ni kuikomboa Misri, na Allah alimpa taufiki hiyo, akamwangusha pale Muqawqis Qiras ambaye alikuwa ni naibu wa Kaisar, akakaa yeye pale. Kazi kubwa sana ambayo ameifanya. Kadhalika na masahaba wengine kama anavyosimulia al-Imam al-Bukhari hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, Ya Thumama bin Uthal maarufu ambayo mwaifahamu, ambaye alikuwa ni mtu mwenye bughdha na chuki kubwa sana kwa Uislamu. Aliwapa tabu kiasi kikubwa Waislamu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku ambayo Mtume alipeleka kikosi cha askari upande wa Najd, wakaja naye wamemtia mbaroni, wakamfunga katika nguzo za msikiti. Baadaye ikawa Mtume anakwenda akimwangalia, anamuuliza siku ya mwanzo, ma indaka ya Thumama, una yepi leo iwe Thumama? Akamwambia, mimi yangu nilokuwa nayo, in taqtul taqtul dha dam, umenikamata watu wako, wamenifunga na msikiti, lakini elewa kwamba ukiniua mimi, basi umemuua mtu dha dam, yani mtu mwenye watu, atatimka vita hapa. Wa in atlaqta sarahi, ukiniwacha huru nende zangu, basi la ansa jamilaka ma'rufaka abadan ma hayaitu, situsahau wema wako ulionifanyia abadan, muda wote nitakaoishi situsahau. Siku ya pili tumekuja kumsikiliza tena, mazungumzo ikawa ni hayo hayo, na siku ya tatu mazungumzo yakawa ni hayo hayo. Mtume akamwambia mwacheni ende zake, mwacheni ende zake. Akaachwa Thumama, katoka nje kiasi, kakoga, karudi tena, akaja akatamka shahada. Mahallu shahid, akawa na maneno akasema, hakukuwa na mtu niliyekuwa nikimchukia katika ardhi hii kuliko Muhammad. Sikuwa na uso ambao wasema, hakukuwa na uso ambao nikiuchukia katika ardhi hii kuliko uso wako, wanamwambia Mtume. Wala hapakuwa na pahala ambapo nilikuwa nikipachukia kuliko pahala hapo ulipokuwa ukiishi wewe. Lakini leo mambo yamegeuka, hakuna uso naupenda, yani hakuna mtu mnaipenda katika wajhul ard kuliko uso wako wewe. Mambo yakageuka, na wala hakuna pahala ninapopapenda kuliko pahala hapa unapoishi wewe. Hadithi hiyo ni ndefu kabisa. Kwa hiyo masahaba katika hali hizi wana mifano mingi sana ya kupigiwa mfano ambayo inaonesha yale mapenzi yao ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika ukiuzunguka muhadhara, hofu walizonazo juu ya kukabiliana na Allah tabaraka wa taala, pamoja na mazuri waliokuwa nayo. Abu Bakar radhiallahu anhu wakati wa kifo naye pia alilia. Umar tayari tumzungumza, na wengine. Abu Huraira alitokwa na machozi wakati wa kufa, hofu ya mukabala na Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ni masahaba, watu ambao wenye nyoyo nzuri sana, wenye ilmu nzuri mno iliyokwenda sana ndani, waliolelewa na Mtume. Masahaba kama ambao tumezungumza jana kwa ufupi, wameelimika, ni watu ambao Allah tabaraka wa taala amewasifu kwa sifa nzuri njema nzuri tu katika Qur'ani, aya nyingi, ulaika humul mu'minuna haqqan. Wanaondoka wakiwa wanamwaga machozi, wanalia. Mukabala na Allah subhanahu wa ta'ala si jambo rahisi, si jambo dogo, hata kama wana mazuri mengi, lakini mukabala na Allah ni jambo gumu. Kwa hiyo hatakikani mtu kama shekhe alivyoongea akaona kwa hali hiyo akakata tamaa kabisa na rahma za Allah, ataingia katika suu dhanni, kumdhania Allah dhanna mbaya, ataondoka vibaya. Wala asijenge tamaa ya moja kwa moja kama za kisufi vile, kwamba yeye shafika pahala tena basi hafanyi tena ibada, anangojea pepo tu basi. Ana uhakika. Mtu anatakiwa aishi baina al-khawfi war-rajaa. Nimesema mwanzo sitaki kutanguliza mengi kwa sababu muhadhara nisije nikaufuja na muda ushakwenda. Naishia hapa leo, nataraji kesho biidhnillah tabaraka wa taala utanifanya nisije katika muhadhara, japo nataka. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi man walahu, amma ba'd. Biidhnillah tabaraka wa taala, kesho insha Allah Muhadhara utakuwa Masjid Imam Shaukani Jumbi biidhnillah tabaraka wa taala. Jumbi kushapanisha kilima, tunaenda kanisani pale, kanisani pale upande wa kulia kuna kanisa, kushoto kuna msikiti pale kwa Sheikh Abu Meri, Allah mhifadhi. Kwa kesho inshallah patakuwa pale biidhnillah. Jazakumullahu khair.